Mwenyekiti taifa ameagiza hawa bwana hawa wenyeviti wa vitongoji na vijiji wasifanye kazi bila utaratibu wa kupitia kwa mabalozi.
Huyu ndiye mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa NEC kupitia mkoa wa Mbeya, ndugu Ndele Jailos Mwaselela, na hapa ni kata ya Ubaruku wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya, akiwabidhaisha wagombea wa chama chake katika nafasi za uwenyekiti wa serikali ya mitaa, yani vitongoji na vijiji. Ndele Mwaselela akizingatia 4R ama falsafa ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, anawaeleza wagombea kwamba wakifika katika maeneo yao watumie lugha ya staha, kwani Tanzania ni moja na misingi ya Chama cha Mapinduzi ni utu, haki pamoja na kuwahudumia watu. Ndele Mwaselela, karibu.
Katibu na mwenyekiti wa wilaya yuko pale. Tukishaitangaza serikali lazima turudi chini kwa mabalozi wakaibue hoja za kaya. Wenye viti muende mkaombe kula kwa unyenyekevu, msitukane watu, msitukane watu. Nendeni mkaoneshe namna bora ya Chama cha Mapinduzi kilivyowalea. Wao watakuja watawaparua, nyie msiwaparue. Wabatizeni kwa lugha ya upendo, kwa sababu wapo huko kwa muda, watarudi muda si mrefu. Tumeelewana jamani? Wangapi wameelewa? Mheshimiwa Bahati anafanya kazi kubwa hapa kweli, tumpigie makofi mengi sana. Nimezoea kusema mtu akifa, mimi nasema akiwepo hapa hapa. Nimeona anafanya ziara. Sasa mpeni hawa wasaidizi wake ili akafanye ziara kwenye vijiji na vitongoji, awe na nguvu zaidi. Na mnaona mnavyochakalika. Dr. Samia usiku na mchana anaiwaza Mbarali, anaiwaza hapa wapi? Ubaruku. Kwa nendeni mkaungane na hawagombea wa Chama cha Mapinduzi. Wilaya mimi nimekuja kuzindua. Mimi nimekuja kuzindua kampeni hii ni ya kwenu. Kampeni ya Mama Samia oye! Mama Samia oye! Ubaruku oye! Mheshimiwa Ndingo oye! Bahati Ndingo oye! CCM oye! Nashukuru sana.
Langu jina Gordon Kalulunga, Nyikani Leo, Mbeya.